Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni kwambie tu kama unaifuatilia Dundee TV basi uko sehemu sahihi kabisa kuweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Wasafi FM iko blessed na kipindi kipya au programu mpya ambayo imeanzishwa na izungumzia The Switch. Inafahamika hivyo kupitia Wasafi FM. Sasa The Switch ya Wasafi FM maana yake ni kwamba imekuja kuweza kuleta mabadiliko ya baadhi ya vipindi ikiwemo Block 89 ambayo inazungumziwa kwamba sasa huenda ama ina asilimia kubwa sana ya kipindi hicho kuweza kuondolewa ama kuweza kufutwa kwenye programs ambazo zipo kwenye radio hiyo. Iko vipi na mambo yamekaje na full details hapa na vitu vingine ambavyo pia vinaendelea kutokea pale Usafini. Join na timu ya watu wengine wengi tu ambao tayari wanafanikiwa kuweza kufikiwa na stori zote hizi ambazo zimeendelea kuweza kutokea, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba na kufahamisha what's going on, what's trending kama kawaida. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko timamu na vingi ambavyo pia vinaendelea kuweza kufanyika. Sasa ukizungumzia miongoni mwa radio ambayo kwa hivi sasa pia inaendelea kuweza kufanya mabadiliko ni pamoja na Wasafi FM ambayo ilifunguliwa, na mwanzoni wakati imefunguliwa haikuwa na vipindi vingi kwa maana ya programs ambazo zilikuwa zinaenda on air, lakini namna ambavyo mambo yanazidi kwenda ama time ambavyo inazidi kwenda wanazidi kuongezea programs na pia wanaendelea kuweza kusogeza watu wengine wapya ambao wanaingia kwenye vipindi vipi ambavyo vinafanyika. Kumbukumbu ziko vizuri. Miongoni mwa kipindi ambacho kilizinduliwa cha kwanza kabisa kwenye radio, naizungumzia Wasafi FM, basi ilikuwa ni Block 89, miongoni mwa kipindi pekee cha mwanzo kabisa au cha kwanza kabisa nafikiri kwenye kumbukumbu ilikuwa ni Block 89, na baada ya hapo vimefuata vipindi vingine ama imefuatia kuweza kuzindua program nyingine. Lakini pia baada ya Block 89 tuliweza kuona surprise ya mmoja wa mtangazaji ambaye alikuwa pia Times FM, alitoka pale na akasogea Wasafi, na mzungumzia JOHNJOO ambaye ndo alikuwa akihost hicho kipindi cha Block 89, lakini baadaye walikuja wakaongeza kipindi kingine, nafikiri ilikuwa ni kipindi cha michezo ambacho walifuata kina Maulidi Kitenge ama waliingia kina Maulidi Kitenge, na baada ya hapo sasa ikaendelea ama ukawa ni mwendelezo wa kuweza kuleta majembe mengine tofauti tofauti akiwemo kina Zembwela, wakawa ni watu wengine walioingia pia Wasafi FM, umeshanielewa. Lakini pia walifuata watu kama kina Dida kutokea pia Times FM. Sasa recent amefuata LILOMMY pia ambaye ametokea Times FM na amekuja na timu yake pia ama watu wake ambao anafanya nao pale kwenye kipindi kipya cha sasa hivi ambacho ndo kinazungumziwa The Switch mwenyewe ama wenyewe anasema kwamba wamekuja kuleta mapinduzi ya burudani na nini na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kuhusiana na hiyo. Sasa discussion ambayo imekuja ni kuhusiana na vipindi hivyo viwili pengine kuwa na mfanano kwa maana ya The Switch pamoja na Block 89 ambayo Block 89 ilikuwa ikifanyika usiku lakini The Switch yenyewe ni program ambayo ina run mchana ama inafanyika mchana. Sasa inaonekana kwamba ni vipindi ambavyo vina mahadhi ambayo Yanafanana, kwa maana ya kwamba ni vipindi vyote ambavyo vinahusisha masuala ya burudani na vitu vingine vingi, japokuwa ndani yake humo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinapatikana. Na Block 89 mara ya mwisho ilifanyika ilikuwa ni Machi 27, yani tarehe 27 ya mwezi wa tatu ndo kipindi cha mwisho ambacho mimi niliona ambayo Block 89 ilifanyika ya Wasafi FM, na baada ya hapo sijaona tena ikiendelea. Na pia unafahamu Wasafi ni watu ambao wamejikita zaidi kwenye digital, ambako mara nyingi vitu vyao vimekuwa vikiwekwa YouTube na nini, na nimefuatilia pia nimeona kwamba Block 89 mara ya mwisho ilipostiwa YouTube ama programu iko YouTube ilikuwa tarehe 27. Baada ya hapo haijapostiwa tena ama haijaonekana tena kipindi hicho kuweza kufanyika. Sasa discussion iliyokuja ni kwamba huenda kipindi hicho kimefutwa kwa maana ya kuweza kuondolewa kwenye listi au kwenye orodha ya vipindi vya redio ya Wasafi. Naizungumzia Block 89 ambayo ilikuwa ikifanyika usiku, na kwa hilo kuthibitisha ni kwamba ni kwa sababu pia haijaonekana kwenye zile program zao ambazo zipo kwenye YouTube, na pia hata promotion ya kile kipindi sasa hivi imepungua. Promotion ambayo imekuwa kubwa zaidi ni kwenye The Switch ambayo sasa hivi ndo tunaona kitu ambacho kinapromotiwa sana ama ndo kitu ambacho kinazungumziwa zaidi. Kwa hiyo Block 89 inaonekana imefutwa, huenda though haijawekwa wazi kwamba kipindi hicho kipo kwa hivi sasa au hakipo, lakini hakijaonekana, na kilikuwa kikiongozwa ama host alikuwa ni JOHNJOO pamoja na wengine ambao walikuwepo kwenye hicho kipindi au walikuwa wakifanya kazi kwenye hicho kipindi. Sasa hilo ni swali ambalo je, kama kimefutwa imekuwaje au itakuwaje? Sasa wale ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye kile kipindi, je, watapewa programs nyingine ama kuna kipindi kingine pengine labda kinatarajiwa pia kuweza kuanzishwa? Lakini kwenye upande wa burudani nafikiri haiwezi kuwa tena sana kwa sababu tayari ipo The Switch, na pia labda kama wataamua maybe wapeleke kipindi Jumamosi au wapeleke weekend ikiwa kinafanyika mara moja, kipindi kingine ambacho kitakuwa ni cha masuala ambayo yatahusisha burudani zaidi. Lakini kwenye juma zima, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa, alafu kukawa na vipindi viwili ambavyo content zitakuwa ni the same ama mahadhi ya vipindi yakawa yanafanana kidogo, kunakuwa hakuna sasa ile maana ya kipindi. Lakini kama vipindi vingekuwa vina kwenda kwamba vyote viwili alafu mahadhi ni tofauti, kwa maana ni vipindi ambavyo vinahusisha masuala ya kiburudani, lakini huko ndani kipindi cha mchana pengine kina vitu vya tofauti ama kina content tofauti kabisa na mambo ambayo yanafanyika kwenye Block 89. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na hicho ndicho ambacho pia nimekiangalia na kuweza kuona kwamba itawezekanaje ama itafanyikaje, lakini hawajatoa tamko kwa maana ya wahusika wenyewe kwamba kama je Block 89 imefutwa au bado ipo inaendelea kuweza kufanyika. Na kama ambavyo nimekuambia ndo kipindi cha kwanza ambacho kumbukumbu yangu iko vizuri kwamba kilizinduliwa kwa mara ya kwanza kipindi cha radio. Kabla ya hapo hakukuwa na vipindi Wasafi FM, ilikuwa ikipigwa mziki, nafikiri burudani tu zilikuwa zikiendelea, lakini Block 89 ndo ilikuwa kipindi cha kwanza kabisa kuweza kuanzishwa wakati Wasafi FM ilivyoanza kufanya vipindi vyake sasa rasmi. Kwa hiyo sasa hivi promotion yake imepungua, lakini pia imeongezeka kipindi kingine kipya ambacho kinafanyika mchana. Kwa hiyo maswali ya watu wengi ni kwamba vipi kuhusiana na Block 89 na pia watu ambao walikuwa wakifanya kule imekuwaje ama itakaje? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimekutana nacho pia nikaona nikufahamishe ili uweze kufahamu, pengine ulikuwa hufahamu, basi uweze kufahamu kwamba mara ya mwisho Block 89 imefanyika ilikuwa ni Machi 27 kwa mujibu wa mambo ambavyo nimefuatilia kupitia kwenye YouTube ya Wasafi Media. Hakuna kipindi kingine cha Block 89 baada ya tarehe 27, na vipindi vyao vingi ama mambo yao mengi ambayo yanafanyika redioni pia yamekuwa yakienda live YouTube na vitu vimekuwa vikiwekwa kule YouTube. Kwa hiyo wamejikita zaidi kwenye masuala ya digital kama ambavyo niliweza kukwambia ama kama ambavyo nilikwambia. Kwa tusubirie pia kuweza kuona kama kuna chochote ambacho kitazungumzwa, kama imefutwa au kipindi kimepelekwa siku nyingine ama kita mabadiliko gani ambayo yatakuwa yamefanyika. Pia nitafuatilia kuweza kukufahamisha au utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kusanuka na huu mchongo. Karibu sana, join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yamekuwepo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. Kiklik subscribe basi utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa nazo zote. Na kingine ambacho ungependa kuweza kushare na mimi private, njoo kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee, pale itakuwa ni sehemu sahihi sana ya kuweza kukutana mimi na wewe. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.